Yo, what's up my people, it's your boy Fredo Bakari 23 namba chafu, hashtag usikae kinyonge na akili za kuambiwa usichanganye na zako wewe, au sio? So kama utakuwa mfuatiliaji wa story ambazo zina trend katika mitandao ya kijamii kuhusu issue nzima ya Harmonize pamoja na Erick Omondi kupelekana polisi na Harmonize kuwa accused kwamba alitapeli maorganizer wa show, yani alipewa pesa za show na hakuenda katika show hizo au hakuenda katika maeneo hayo ambayo alikuwa amealikwa kwenda ama maeneo ambayo alikuwa amelipiwa ili aweze kuenda. So kulingana na interview aliyoifanya Harmonize kupitia media tofauti nchini Kenya, Harmonize alisema kwamba Erick Omondi ndiye alitapeli maorganizer hao. Story ile ya wale wawili kuvutana kati ya Erick Omondi pamoja na Harmonize ndio ilisababishia Erick Omondi kuweza kupata kichapo kutoka kwa Harmonize. Erick Omondi aliweza kwenda katika police station na kuripoti kesi hiyo, na hapo ndipo Harmonize aliishia kuonekana katika police station. Harmonize accused Erick Omondi kwamba yeye hangeenda show ambayo hajalipwa pesa kwanza. Lakini baada ya hayo yote, mkombozi aliyekuja kuwaokoa Harmonize pamoja na Erick Omondi na history yao ya kukwaruzana kabisa na kuwa wanagombana ilikuwa ni former governor wa Nairobi Mike Mbuvi Sonko. Mike Mbuvi Sonko aliweza kuonekana katika police station ile na aliweza kusema kwamba amekuja pale kuweka amani kati ya Erick Omondi pamoja na Harmonize. Ukumbuke kwamba Harmonize alikuwa bado inasemekana kwamba kuna pesa ambazo Mike Mbuvi Sonko alikuwa amepeana ili Harmonize aweze kwenda kuperform katika show moja pale Mombasa, lakini Harmonize aliweza kukataa kwenda kuperform katika show ile kwa sababu alisema kwamba hakuwa amemaliziwa pesa zake na Erick Omondi, so hangeweza kwenda kuperform. So ilimbidi Mike Mbuvi Sonko afike pale police station na kuweka mambo sawa kati ya Erick Omondi pamoja na Harmonize. So after all this drama, Harmonize pamoja na Erick Omondi wameweza kusameana na katika show ya jiji la Mombasa wameweza kuonekana pamoja on the stage wakiperform pamoja na it's all good. Inaonekana kwamba wamerudiana, urafiki umerudi. Pia kulingana na Harmonize, mwaka huu nchini Kenya kuna uchaguzi na kuna mgombea kiti cha urais ambaye amemfuata ama amemapproach na akamwambia kwamba atahitaji usaidizi wake. So hatuwezi jua kama ni Mike Mbuvi Sonko pengine anataka kuwa rais mwaka huu, ama tunaweza sema pia hii ngumi moja ambayo Erick Omondi ameipata ni kiki ya kutengeneza mambo ya Mike Mbuvi Sonko yaende sawa, ama pia inaweza ikawa ni kusapoti ngoma mpya ambayo ameifanya na Marioo. Naogopa huwezi ukajua bana, siku hizi wasanii wakitoa ngoma mambo yanakuwa ya ajabu ajabu tu, lazima kutokee mambo fulani fulani, drama moja mbili tatu, ili mambo yaende sawa. Tutajuaje? Pengine uniambie wewe shabiki katika comment yako hapo chini. Drop your comment uone inakuwaje hii issue nzima ya Harmonize pamoja na Erick Omondi. Is it kiki ama ni kitu ambacho ni real kati ya Harmonize pamoja na Erick Omondi? Ile ngumi ilikuwa kweli ni ngumi ama ilikuwa ni mchezo fulani hivi ndio ili ujamaa Mike Mbuvi Sonko aweze kuonekana pale mambo yake yanyoke? Drop comment down there. It's your boy Fredo Bakari 23 namba chafu, hashtag usikae kinyonge na akili za kuambiwa usichanganye na zako wewe, au sio?